Baada ya mwezi mwandamo kuonekana, ilikuwa ni dhahiri kwamba mwezi wa Ramadhan ulikuwa umekamilika. Na hii leo waumini wa dini ya Kiislamu walimiminika katika viwanja mbalimbali kwa swala ya Eid. Sherehe za Eid ul Fitri huadhimishwa kote ulimwenguni baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo Waislamu hujipinda na kula hata kunywa kuanzia jua linapochomoza hadi linapozama. Imekuwa ni maadhimisho ya sikukuu ya Eid ul Fitri, siku ambayo Waislamu kote duniani wanaadhimisha funga ya mwezi wa Ramadhan. Tofauti na hapo awali, siku hii iliadhimishwa kwa pamoja. Mjini Mombasa, waumini walifurika katika uwanja wa Ziwani, huku mwito wa kudumisha amani ukitolewa.
Uchaguzi uliopita ulitupa shida sana, na sisi Waislamu yataka tuwe ndio mfano wa kuleta amani katika nchi.
History will judge us what we were able to do, what we did to stop this kind of menace from happening, because the future generations that are going to come after us are dependent on each and every action and reaction that we will be able to take.
Mjini Nairobi mambo yalikuwa sawia. Maombi yalifanyika katika maeneo tofauti. Katika uwanja wa Saali, viongozi wa kidini waliwasihi Waislamu na Wakenya kwa ujumla kutoingiwa na hofu kuhusiana na mswada wa ugaidi ambao umezua mdahalo mkali.
I want to assure them that in fact as legislators, it is just not possible for us to pass a legislation that violates the rights of any Kenyan.
Mwenyezi Mungu atuletee rais bora, sio bora rais. Mwenyezi Mungu atuletee mawaziri bora, sio bora mawaziri. Atuletee wabunge bora, sio bora wabunge, na masenators na magavana bora, sio bora gavana.
Sherehe sawia zimefanyika katika mji wa Nyeri, huku waumini wakijitokeza kwa wingi kwa ibada hii muhimu. Katika siku ya leo, Waislamu pia wametakiwa kuwajali na kuwakumbuka watu ambao hawakubahatika katika jamii. Kwa mantiki hii, shirika moja la kutoa misaada liliwafadhili baadhi ya watu waliosilimu pamoja na familia zao kwa kuandalia dhifa na michezo mbalimbali kwa watoto wao.
All the people, they are very happy, the families are happy, the parents, the babies, and a lot of things.
La msingi ni kuwa kila mtu katika jamii alikuwa na kila sababu ya kusherehekea na kila mtu alisherehekea kwa iana yake. Kutoka hapa kwangu sina la ziada ila kutakia Eid Mubarak. Nikiripotia runinga KTN kutoka uwanja wa Saali, langu jina ni Hussein Mohammed.